Tunategemea kwamba wizara itamalizana na wadau wa sekta hii, lakini vile vile NHIF wataweza kuboresha hichi kitita ambacho kimelalamikiwa sana. Na mimi nafikiri changamoto ambazo zinajitokeza na upotevu wa fedha au ukosefu wa fedha uko mikononi mwa wizara, kwa sababu wizara au serikali inaweza kuwajibisha wale ambao wanapoteza fedha hizo, lakini vile vile inaweza kutengeneza utaratibu ambao hautumii fedha ambazo zimeelekezwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Na sio NHIF tu, kumekuwepo na mifuko mingine mingi, kuna huo uzoefu hata NSSF. Leo tunaona sheria inatungwa, vikokotoo vinarekebishwa, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu serikali inafikiri kwamba fedha hizi ni za kwake, inachukua fedha inapeleka kwenye matumizi mengine. Lakini ukijaribu kuangalia matumizi ya serikali, imekuwa ikitumia katika maeneo mengi tu. Ukiangalia hata masuala ya usafiri, posho imepanda. Kwa nini posho inapanda kutoka 120,000 mpaka 250,000, alafu kwenye vifurushi ambavyo vinahusu maisha ya watu, vinahusu afya za watu, zinashuka? Kwa maana yake ni kwamba tuna serikali ya anasa. Kwa hiyo tamko letu pamoja na mambo mengine, tunapenda kuishauri serikali kwamba iache anasa, ielekeze nguvu katika kuhudumia wananchi. Wananchi wetu wa Tanzania ni maskini, wengi ni maskini. Kwa hiyo hata kama Waziri Ummy kwa mujibu wa sheria ya bunge, lakini vile vile na marais, Rais Samia, wanapata huduma nzuri tofauti na hizi. Kwa sababu leo tunazungumzia hizi huduma za kitita ambazo haziwahusu. Ummy akiugua leo au Mollel akiugua leo au rais akiugua au waziri mkuu, haendi Mwananyamala kama sisi. Wataenda nje, wataenda kutibiwa hospitali nzuri, wala watoto wao hawawezi kwenda kwenye hizo hospitali wala vituo vya afya. Kwa hiyo tunaomba wawe na huruma tu ya kibinadamu, kwamba waone kwamba nchi hii bado watu ni maskini, kuhudumia, kutoa huduma, kulipa, kugharamia huduma za kimatibabu ni wachache sana ambao wanaweza. Kwa hiyo fedha nyingi ziweze kuingizwa katika huu mfuko. Utaratibu ambao umekuwa wa wazi mpaka watu wanaamua kujikopesha fedha, hiyo huwezi kuiondoa kwamba serikali haijahusika kwa namna moja au nyingine. Leo tunazungumzia kwamba kuna upotevu au kuna matumizi mabaya ya shilingi bilioni 14 ambayo ilitokea mwaka 2022. Ripoti ya CAG imeeleza. Mpaka leo watu hawajapelekwa mahakamani, kwamba wamepeleka watu 17 ni jambo ambalo ni la fedheha. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba serikali inatakiwa iwe serious katika jambo hili, inatakiwa ipunguze anasa, hata kama ni kwa kupunguza katika maeneo mengine, lakini mfuko huu unatakiwa kuwa kimbilio la wananchi. Kwa nini? Kuna haja gani kwamba leo waziri wa afya Ummy anatumia nguvu kubwa kueleza wananchi kwamba serikalini kule kuko vizuri, wanaweza wakaenda, kuna wataalamu na kadhalika. Watanzania wana akili. Watanzania tuna akili, tunajua wapi ambapo tunaweza tukapata huduma ambazo ni bora. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto kubwa katika huduma za kijamii, huduma katika ofisi, katika hospitali za serikali na vituo mbalimbali vya afya imekuwa ni mbovu sana. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanaamua kwenda kwenye hizo hospitali zingine za private. Kwa hiyo mimi nafikiri kabisa kwamba sisi Jukwaa la Katiba, wengine wanaweza kawa wanafikiria bwana, hawa watu mbona wamejitokeza, lakini unafahamu kwamba hata ndugu zetu wa Gifted Hand pamoja na kizazi cha kuhoji wamekuwa, ikitokea labda mtu amepata shida ya kiafya, mmekuwa mkituona namna ambavyo tunaomba michango. Hatuhitaji tufikie hapo. Lazima ifike wakati tuwe na huduma bora katika hospitali zetu. Baada ya kusema hivyo, mimi nashukuru. Labda kama kuna yeyote ana kingine. Asante sana.